Karibu sana tutazame mchezo wa Young Africans ambao wanaalikwa na Coastal Union pale Mkwakwani Tanga, moja kati ya pambano zuri na la kuvutia kwa pande zote mbili, lakini lipo la kujifunza hii leo kwa maana kwamba Young Africans watabadilisha sare walizokuwa wakizivaa mara tatu mfululizo ama watakuwa na sare zile zile, na kikosi tayari mwalimu Luki ameweza kukipanga na kwa kushirikiana na mwenzake Mkwasa Charles, na wameanza golini na Metacha Mnata. Kuna mabadiliko kadhaa hapa ambayo yamekuwemo. Mchezo unapigwa Mkwakwani Tanga. Golini ameanza Metacha Mnata, mabeki ni Juma Abdul Mnyamani, lakini Jafari Mohamed naye ameanza Lamine Moro pamoja na Saidi Juma Makapu yenyewe pia ameanza hii leo, lakini Captain Papi Kabamba Shishimbi naye amefanikiwa kuanza katika pambano hili dhidi ya Coastal Union. Balama Mapinduzi, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, lakini pia Ditra Munchimbi, Tarik Saif pamoja na Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji waliopewa kipaumbele kuweza kuwakabili Coastal Union ambao ni wenyeji wa pambano hili. Na leo kuna fursa kidogo, Lamine Moro ameweza kuanza na Saidi Juma Makapu, kwa hiyo itakuwa na namna ya tofauti pia kulitazama pambano hili kwa eneo la katikati la wanajangwani. Timu ya wananchi wanapambana na Coastal Union kupitia Jangwani, nazungumzia Mkwakwani pale ambako wanajangwani hawa sasa ambao wamekaa bench ama wachezaji wa akiba ni Shikalo ambaye inaonekana kama alifanya makosa kunako mchezo uliopita, inawezekana imemgharimu. Lakini pia walioanzia bench wengine ni Ali Sonso Mtoni, Kevin Patrick Yondani, Cotton. Sasa hivi kuanzia bench imekuwa kawaida, lakini Adium Saleh Yikpe pamoja na Ngasa pamoja na Deus Kaseke wameanzia bench kama wachezaji wa akiba kuweza kuona namna gani kama kutakuwa na mabadiliko ya kuweza kuyafanya katika mchezo huu, maana yake huenda wakatumika kama sehemu mbadala ya wale ambao wataenda kusaidizana ambao wametangulia ndani kuweza kuanza. Coastal Union wana rekodi nzuri sana katika michezo yao kadhaa, licha ya kwamba mchezo wa mwisho waliweza kufungwa na Ruvu Shooting, lakini naamini watakuwa na mchezo aina yake kwa sababu walitoka pia kuwafunga Azam, lakini hata kwenye msimamo pia hawako pabaya sana, kwani wako katika nafasi nzuri tu ambazo zinaweza zikawapa pia nafasi ya kuweza kuamua kufanya mabishano au mapambano ambayo yanaweza yakaibua ama yakaleta ladha katika pambano hili ambalo linategemewa pia na wanajangwani kuweza kuleta mabadiliko kidogo katika mapambano yaliyopita. Tukizungumzia mapambano yaliyopita, Polisi Tanzania waliweza kutoa sare, lakini pambano pia Mbeya City waliweza kutoa sare, nadhani pia na Tanzania Prison waliweza kutoa sare dhidi yao. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao wanajangwani wanataka kuona soka la tofauti, matokeo ya tofauti. Naamini pia wamechoka zile sare. Hakuna shabiki ambaye anatamani pia kuweza kuona sare, huku watani wao wa jadi ambao wana tarajia kukutana nao Machi 8 wakiwa wanaendelea kushinda kwa siku za hivi karibuni, ambako pia mchezo wao wa mwisho waliocheza dhidi ya Biashara United walifanikiwa kushinda kwa magoli 3-1 kwenye kiwango cha hali ya juu ambacho kilionyeshwa katika mchezo huo, ikiwa ni moja kati ya pambano zuri kabisa ambalo lilichezwa katika dimba la Taifa. Sasa Young Africans watakuwa na plani gani? Watakuwa na aina gani ya mchezo ambao unaweza ukaamua matokeo ya hii leo? Mwalimu ndo hivyo amepanga kuanza ama amefanikiwa kuanza na wachezaji wa aina hiyo, kwa maana kwamba golini akianza Metacha Mnata, lakini akimweka bench Shikalo ambaye ameanza kwenye michezo takribani yote ambayo amepata sare mitatu mfululizo ambao wamepata sare yote, lakini kwa sasa yakafanyika mabadiliko kadhaa, lakini Juma Abdul kama kawaida ameanza manake, na ukimwangalia Jafari Mohamed alifanikiwa kuanza kwenye mchezo wake wa tatu mfululizo, lakini pia Lamine Moro alikaa bench kwenye mchezo nadhani mmoja, na baada ya hapo amefanikiwa tena kurudi na kuanza kwenye pambano hili. Lakini Saidi Juma Makapu anapewa kipaumbele nje, wako Yonda ni pamoja na mwenzake Alisonso Mtoni. Lina tafasiri gani hili? Lakini katikati yuko Papy Kabamba Shishimbi, Balama Mapinduzi pamoja na mwenzake Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima. Lakini mbele yao atakuwa anacheza kina Ditra Munchimbi, Tariki Saif atakuwa na Bernard Morrison mkabala kidogo, kwa sababu Bernard amekuwa na gumzo. Je, Bernard atafanya yale aliyoweza kuyafanya Miquissone ambao wamesajiliwa katika mrengo mmoja, anazungumzia kupitia dirisha dogo la usajili ambako Miquissone tayari ameshakwisha naye kuonyesha makeke yake Wengi walikuwa wakijiuliza kwani usajili uliofanyika upande wa pili vipi? Young Africans Bernard alishaonesha sasa. Luis naye alifanikiwa kuonyesha kupitia mchezo wa Biashara United, assist moja, goli moja katika mchezo mmoja ambao alifanikiwa kucheza dakika 90 kabla ya kuondolewa dakika ya 90, zile dakika za nyongeza akiingia Hassan Dilunga na kuweza kumalizia pambano hilo. Kwa hiyo tunasubiri kuona pambano hilo litakuwa la aina gani. Tutakuletea pia uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kupitia hapa Voice Kitaa, Grid ya Taifa. Wenyewe ndivyo ambavyo taarifa zinakuwa zinakufikia. Lakini kwa niaba ya John Martin, mimi naitwa Kevin Novati. Ungana nami baadaye tena katika taarifa zingine takapojaliwa, majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Nimshukuru pia Jessica ambaye amekuwa ama umekuwa ukikutana naye kwenye taarifa zetu mbalimbali, mwendelezo wa mchezo huu, lakini pia tutakuletea uchambuzi, maelezo pamoja na yale yatakayojiri, ikiwemo pamoja na matokeo ya mchezo huu ambao unatarajiwa pia wavuta ni kuvute. Una nafasi ya kuweza kutabiri matokeo ama kuweka matokeo yako hapa kuhusiana na kikosi ulichoweza kukisikia ama kukiona. Najaribu kuona kikosi cha Coastal Union ambacho kimepewa kipaumbele kwenye kuanza kwenye michezo kadhaa, ambako golini amekuwa akianza Saud Dondala, ambako pia Hassan Kibailo miongoni mwa mabeki ambao amekuwa akianza, Omar Salum, Ibrahim Ame, Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Hassani Hamis, Hamis Kanduru, Prosper Muchi, Ayub Lianga, Mudhahiri Abdallah pamoja na Hiji Ugando. Lakini bench amekuwa kwa mara kadhaa akianza na kina Abubakar Abbas, Hansi Masud, Abubakar Kinanda, Kennedy Kipepe, Salum Ali, Ayub Semtawa pamoja na Isa Abu Shekhe ambaye ni miongoni mwa wachezaji alionyesha uwezo mkubwa sana kwa kipindi cha hivi karibuni. Mchezo unapigwa Mkwakwani Tanga leo saa 10 muda mchache ujao. Head coach wa upande wa Coastal Union Juma Mgunda, lakini upande wa Young Africans ni Lucky Emai ambako anakiongoza kikosi hicho cha Young Africans kuweza kuona namna gani ambavyo kinaweza kikapata matokeo ya tofauti katika pambano hili. Tukutane bara baada ya dakika 90 za mchezo huu kwenye mambo kadhaa wa kadha ikiwemo uchambuzi, matokeo na mengine kama hayo. Hii ndio Voice Kitaa.